Maafisa na askari wa Jeshi la Magereza wameaswa kutotelekeza familia zao. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza na mtendaji wa dawati la jinsia, mkaguzi msaidizi wa magereza Scholastica Ndunguru katika baraza la kila mwisho wa mwezi la maafisa, askari na watumishi raia wa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma.
Afande, tumekuwa tukiwajibika katika utekelezaji wa majukumu yetu kama dawati la jinsia makao makuu, lakini tumekuwa tukiendana si swala la kuzuia migogoro tu, lakini kuhakikisha amani inapatikana kazini na nyumbani ili tuweze kupata ufanisi. Lakini tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali hasa inayotokea katika viongozi wetu. Nalazimika kusema hili kwa sababu ndio nafasi pekee ambayo tunakutana kwa pamoja ili tuweke mambo haya yawe wazi na tuweze kupambana. Jamani, familia yako inapokuwa salama ndipo na wewe unapotufanyia kazi zetu vizuri na kuhakikisha taifa linakuwa salama zaidi. Matendo hayo ya ukatili yamekuwa yakitokea katika majumba yetu, mojawapo yakiwa ni kina baba hasa wa vyeo vya juu na vyeo vya kati. Na tumekuwa tukiripotiwa na kina mama wa nyumbani, na wamekuwa wakishindwa kutoa matukio haya kwa wakuu wa gereza au wakuu wa magereza walipo huko vituoni. Wamekuwa wakituripotia sisi kwa ajili ya utunzaji wa siri. Lakini tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana, nyingi sana, lakini tunapata kushangaa zaidi matukio haya yanaanzia katika vyeo vya kati, vyeo ambavyo kabisa vinapewa madaraka katika kuongoza dhamana ya watu na ya wanafunzi wetu katika vituo. Sasa tunajiuliza, iwapo wewe unakuwa ni mnyanyasaji wa familia yako, unashindwa kutekeleza majukumu katika familia yako, utatuongozea askari na maafisa walio katika kituo chako? Kwa sababu yanaongozwa na watendakazi waliopewa mamlaka, waliopewa jukumu hilo zito la kuiongoza jamii iliyopo pale, lakini ndio wa kwanza katika kutelekeza familia. Wakipewa uhamisho wanaacha familia katika vituo hivi, lakini wakishaondoka hawarudi tena. Tuna imagine mtu anapewa dhamana, anakaa miaka 3, hajui familia yake inakula nini, hajui watoto wake wanasomaje, hajui jamii yake pale nyumbani ameiachaje, na huyu ni mama wa nyumbani. Sasa tunajiuliza, hata ukijiuliza wewe uliyekaa hapa, familia ile inajiendeshaje na wewe una dhamana ya watu kule? Unataka kuniambia ukileta kesi kwako wewe utafanya kazi vizuri kweli? Unaweza ukatatua? Lazima utaegemea. Kwa hiyo kwa kupitia kikao hichi naomba niwasisitize ama niwaombe niwatake radhi. Wakati tunapambana na vitendo hivi vya ukatili, ujitathmini wewe kwanza, kwa sababu tutakuja kuelekea mbeleni, tutaanza kuangalia inapofanyika promotion, tutaomba uongozi tuanze kuangalia unapopewa jukumu, tunaanza na familia yako. Nyumbani kwako kumekaaje? Ndio tukupe jukumu sasa la kuweza kuendesha watu wengine, kwa sababu tumeshaona kwamba dalili hizi zinaonyesha kwamba tunajishindwa kwa namna moja ama nyingine. Wanawake hawa tumejitahidi kuzuia wasiende kwenye vyombo vingine, tuonekane kwamba na sisi tuna jukumu la kuleta amani kwenye familia hizo, ili wasifike polisi ama wasifike wizara nyingine, tukaonekana jeshi la magereza hatupo. Lakini naomba niwaombe viongozi wangu wapendwa, tunaanza na ninyi, tunawaangalia kupitia kwenu. Mnapozitelekeza familia mnatupa wakati mgumu. Naomba niwaombe hilo afande. Naomba uongozi wa juu litizame upya kuangalia hawa watu. Mnapowapa majukumu haya, afande mnadhimu, tunaomba tuangalie na familia. Tumekuwa afande mnadhimu, mimi na yeye tumekuwa tukihangaikia majukumu haya, tumekuwa tukihangaika katika kusuluhisha migogoro, kuleta amani hizo katika familia ambazo ziko mbali na sisi tuko Dodoma. Tumekuwa tukipata message, wamekuwa wakipigia simu. Sasa mimi napata usiku mpaka usiku wa manane wananipigia wakiomba msaada. Mnawaacha, muwasaidie, hawana uwezo, ni wakina mama wa nyumbani, wanawategemea, muwajali. Sasa jukumu la watoto wanaangalia kama baba, lakini mwenzetu unakuwa hujioni kama baba, unakuwa kama ulisahau maisha mengine, cheza disco kipindi cha nyuma. Sasa tukihamishwa ukapelekwa kituo kingine, unaanza kufanya yale masuala ya ujana, unasahau familia. Hebu tuache hayo mambo, tujikite kwa pamoja katika kushughulikia masuala haya ya ukatili.
Aidha, kwa upande wa maafisa na askari wenye mazoea ya kuwapiga wake zao, mtendaji huyo wa dawati la jinsia amesema.
Lakini pia niwakumbushe katika swala zima la vipigo vya mara kwa mara kwa kina mama, msiwapige, zungumzeni nao. Kuishi na mwanamke kunahitaji akili, msitupige. Sisi hasira zetu tunamalizia midomoni, ndivyo tulivyoumbwa. Mwanaume aliye na busara ataondoka tu, ataenda kukaa mbali, akirudi alala.
Usinipige, hujanifundisha. Watoto wanaona. Tunajikuta sasa wale watoto tunawakuza katika ukosefu wa maadili, katika kuwa wanyanyasaji, na kizazi kinaendelea kufanya matukio haya ya kila siku. Nadhani mmenielewa.
Mkaguzi msaidizi Ndunguru amehitimisha kwa kuwasihi wazazi na walezi kuwalinda watoto wao dhidi ya vitendo vya ukatili.
Lakini pia tunapokuwa na watoto wao wanaporudi likizo, naomba tukae na kuzungumza nao. Sasa hivi tumekuwa na ukatili huu kwa kutumia simu za mitandaoni. Wanafundishwa ngono wakiwa bado wadogo, wanafahamu matukio tunayofanya sisi. Sasa wao wamekuwa ni watu ambao wamezidi kwa elimu hiyo, wanajua. Ulawiti umeshaingia nchini. Naomba tujikite kwa pamoja kukaa na watoto wetu na kuwaeleza athari mbalimbali zinazotokana na habari hiyo. Sasa mnaona vitabu vyetu ambavyo vinasambaa sio vya uongo, ni vya kweli na vipo. Vitabu vile vinafundisha mapenzi ya jinsia moja na vinaeleza kabisa mwanaume na mwanaume wanazaa, mwanamke na mwanamke wanazaa. Kwa hiyo tunapokaa nyumbani tusiogope, tuwaambie watoto hali ilivyo mbaya, tusiwaache peke yao. Usichelewe kurudi nyumbani. At least kwa wiki panga mara moja kuzungumza na mke wako, kuzungumza na watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe na kuwataka rai, tukianzia ofisini kuleta amani na utulivu, basi tuweke katika familia zetu. Asante sana.
Tupigie makofi.
Katika baraza hilo lililoongozwa na kaimu kamishna wa huduma za urekebu, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza Omar Salum Hassan, kwa niaba ya mkuu wa jeshi, yamezungumzwa masuala mbalimbali ikiwemo maafisa, askari na watumishi wote wa jeshi kutunza nidhamu na kujituma katika ulinzi na usalama wa nchi. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi.